Mr. Speaker, asante sana kwa kunipa nafasi hii. Sijakuwa for the past 2 weeks, nimekuwa nikishughulika maneno yangu ya kukua MCA.
Order bwana, member akona chance ya kuongea Kenya. Tulia bwana.
Nimekuwa nikishughulika maneno yangu ya kuwa MCA na nimelay ground kule nyumbani. Sasa ni kupambana na wanaume wale wamenitishia huko, wameleta wakina masapota wa Wetangula kunitishia kidogo, lakini niko tayari kupambana nao Mr. Speaker. Kitu ingine mimi nataka kusema hapa, mumeleta mada ya nani anafaa kukuwa gavana wa Nairobi. Mimi wacha niwaambie hapa for free. Mimi kama kijana ambaye amekaa hii Nairobi, hii Nairobi tunataka mtu ambaye amekomaa. Kitu ya kwanza, mimi simpingi babu, nampenda babu, lakini nyinyi mnatafuta vile mtamaliza babu future yake. Huyu Babu Owino huyu, mimi nataka kuambia babu, na unisikie, sikuchukii, lakini nakuchanua. Babu, ukijaribu kwenda ugavana 2027, babu, hapo ndio tamalizika kisiasa. Kurudi MP hapa, tutapambana na wewe 2032 ukuwe gavana wa Nairobi. Mtu ambaye sisi tunataka kuhakikisha kuwa hapati ugavana wa Nairobi tena ni huyu mtu ako kiwete akili, huyu ako City Hall, huyu jamaa mwizi ambaye anakula City Hall left and right, mpaka saa hii light ya street anakula yote. Mimi nimeambia Johnson Sakaja ajitayarishe, tunamfunga virago kwenda nyumbani. Mtu ambaye anaweza kukuwa gavana wa Nairobi, mtu ambaye anaweza kuwa gavana wa Nairobi.
Kuna swali, kuna swali.
Swali gani tena?
Mr. Speaker, this guy is making a serious allegation about Sakaja being a thief. Can you justify for the floor, other than talking about rumors, why you are calling Sakaja thief, yet you don't have substantial evidence? Telling us that Sakaja has stolen this property and has stolen this property.
Order, order.
I think, Mr.
Wewe umeuliza swali.
Speaker, Mr. Speaker, I'll stand guided, but I want us to play some mature politics whereby we don't accuse someone for the case of getting views.
Yes. Ah, lazima alete hiyo proof, yes.
We want to talk with the substance and the evidences. So can you just tell us where you tell us that
Good.
Order, order, order.
Sakaja has stolen what from which person? Do you have evidence?
Asante, we tulia bwana. Sasa Suia ameuliza mahali Sakaja ameiba. Sasa sikia, hakuna mtu ambaye ni mwizi kwa ugavana ni Sakaja. In history hatujawahi ona light town wakora wakinyang'anya watu kule town ati hakuna stima. Sakaja alikula pesa ya stima kule town. Kitu ingine, huyu Sakaja akadanganya wamama hapa, kama akasanya wamama, akasanya wamama, akawaweka kule town, wakakosa kulipa pesa yao, Sakaja akakula. Mimi ninataka kuambia wananchi hapa ukweli, hii Nairobi inataka mtu ambaye amekomaa. Na mimi wacha niwaambie, mtu ambaye atakuwa gavana wa Nairobi ni Bazuu, ni Bazuu. Huyu Bazuu ambaye anaitwa Kaguya ni mtu ambaye amekomaa kiakili, ni mtu ambaye akichukua utamu ya ushukani ya ugavana. Mimi nataka kuwaashia kuwa ya kwamba kitu ya kwanza Kaguya amesema atafanya ni kuhakikisha kuwa ya kwamba investor amekuja kuhakikisha kuwa ya kwamba kampuni zinaajiri vijana kazi, sio PR ya huyu Sakaja ya kuja kupigia hapa PR. Mimi ninataka kuambia Kaguya, mtu asikutishe Bazuu kuja kuwa gavana wa Nairobi. Ati wanasema ati Kaguya ni Mkikuyu, saa hawezi kuwa gavana wa Nairobi. Kwanza ndio lete baba yako ndiye akuwe gavana.
Umesema
Mtu ambaye atakuwa gavana ni Bazuu. Kaguya for governor 2027.
Swali gani? Amemaliza.
Swali gani uko nayo wewe?
Ah, umemaliza, umemaliza. Wewe.
Nataka kuambia wana Nairobi, namalizia, namalizia.
Order, order, order.
Wana Nairobi, tumejaribu vijana hawafanyi maendeleo. Sakaja ni kijana, ni mwizi hatari. Mimi nataka kuambia Babu Owino, tafadhali rudi MP, utakuwa gavana 2040. Lakini Kaguya, wewe ndio gavana wa Nairobi, na kama hutaki Bazuu akuwe gavana, enda utafute baba yako akuwe gavana. Asante.
Wewe nani?